Watu watasema ni ushirikina. Inna lillahi, kwa sababu ya uchache wa maarifa. Na ndio maana siku zote mimi huwa nasema hii taasisi ni chuo, watu wanatakiwa waje wajifunze hapa. Dua ya kufungua mafundo, muasisi alianzisha alikuwa ni Mtume Muhammad, na kwa mafundisho kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na uchawi huu wa mafundo umezungumzwa ndani ya Qur'ani. Hakuna shaka Mtume alirogwa. Aliporogwa Jibril alayhi salamu alishuka. Baada ya kushuka akiwa na malaika wawili. Malaika mmoja alikaa miguuni kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na malaika mwingine akakaa kichwani kwa Mtume. Malaika hawa wawili wakawa wanaulizana. Malaika wa miguuni anamuuliza malaika wa kichwani, nini unachokiona kwa Mtume? Huyu malaika wa kichwani anasema, ninachokiona Mtume sallallahu alaihi wasallam amerogwa. Huyu malaika wa miguuni anamuuliza malaika wa kichwani, man saharahu, aliyemroga ni nani? Malaika wa kichwani anasema, aliyemroga Yahudiyu Labid ibn al-A'sami, ni bwana mmoja wa Kiyahudi anayeitwa Labid ibn al-A'sami. Tena anasema saharahu sihran uqad, kamroga ule uchawi wa mafundo. Huyu malaika wa miguuni anamuuliza malaika wa kichwani, uchawi wenyewe umewekwa wapi? Malaika wa kichwani anasema fi bi'ri Dharwani, uchawi umewekwa katika kisima kinachoitwa Dharwani. Pale Madina kuna kisima kinachoitwa Dharwani. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuamka kutoka usingizini asubuhi, kawakusanya maswahaba akawatuma waende mpaka katika kile kisima, na kweli katika kina cha kisima wakakuta jiwe kubwa. Walipolitoa lile jiwe wakakuta hirizi ina mafundo 11. Wakaikuta hirizi ina mafundo mangapi? 11. Masahaba wakaitoa ile hirizi wakaipeleka mpaka kwa Mtume Muhammad. Lakini pamoja na kwamba hirizi ile imetolewa na imepelekwa kwa Mtume, bado Mtume akawa anaumwa. Na hii inaonyesha unaweza ukautoa uchawi mahala ulipo, lakini mgonjwa bado akaendelea kuumwa mpaka uutengue ule uchawi, uubatilishe. Na hata unapomtapisha mchawi na ni mgonjwa aliyorogwa, unapomtapisha mgonjwa aliyerogwa, unaweza ukamtapisha na akaendelea kuumwa. Kwa nini? Kwa sababu ulichokifanya wewe umeutoa uchawi, haujautengua. Na ndio maana unaona kuna watu wengi wanatapishwa, wanapewa dawa za kuharisha, lakini tatizo liko pale pale, kwa sababu ule uchawi unatoka sawa, lakini haujatenguliwa, haujabatilishwa. Ndivyo ilivyokuwa kwa Mtume. Hirizi imetolewa kisimani, imeletwa mpaka mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini bado Mtume anaumwa. Na ndio maana mwanawachuoni Shamsuddin Ibn al-Qayyim al-Jawziyya kuna maneno anayosema kuhusiana na kumrogoroa mtu aliyerogwa. Anasema istikhrajuhu wa ibtaluhu. Cha kwanza ni kuutoa ule uchawi na kuutengua. Sio uutoe tu, lazima uutoe uutengue. Idha ulima makanuhu, pindi itakapofahamika mahala ambapo uchawi ulipo, unatakiwa uutoe na uutengue. Kwa Mtume ilifahamika uchawi uko kisimani. Hatua ya kwanza ulienda kutolewa ule uchawi, Mtume bado anaumwa. Inafuatia hatua ya pili sasa, ule uchawi unatenguliwa. Kilichofanyika ni nini? Ni Mwenyezi Mungu alimtuma Jibril alayhi salam akiwa na sura ngapi? Akashuka na sura mbili, Qul a'udhu birabbil falaqi wa qul a'udhu birabbin nas. Aya hizi mbili, sura hizi mbili ukizichanganya unapata aya 11. Suratul Falaq ina aya 5 Na Suratul Nasi ina aya 6. Ukichanganya unapata aya 11. Na ile hirizi ina mafundo mangapi? Ina mafundo 11. Sasa we sema tu ni ushirikina, na kati ni vitu ambavyo vipo. Kwa hiyo kila aya moja iliposomwa lile fundo moja lilikuwa linafunguka, kila aya moja. Na ndio maana nasema aliyetuwekea msingi wa dua hii ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na si mpaka tusome kul a'udhu birabbil falaq wa kul a'udhu birabbin nas, si lazima tusome hivyo. Dua hii dua un-nasr imezalishwa kutoka kwenye hizo hizo muawadhatain. Kwa wale wanaofuatilia adhkari na auradi zilizofundishwa ambazo ni maathurati ani nabii sallallahu alaihi wasallam, zimefundishwa kutoka kwa Mtume, ikapatikana dua un-nasri. Kwa hiyo kila aya moja iliposomwa fundo moja linafunguka. Aya 11 mafundo yote 11 yakafunguka. Tunaambiwa faqama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kaannaha nashata min aqal, akasimama Mtume akiwa mchangamfu kabisa kama hakuwa na fundo hata moja. Huu ndio uchawi wa mafundo. Mwenyezi Mungu ameuzungumza ndani ya Qur'ani aliposema wa min sharri nafathati fil uqadi, jilindeni na shari za wale wachawi wanaopuliza kwenye mafundo. Yaani mchawi anachukua nywele zako au kucha zako, anafunga kwenye kamba maalum, anaweka na dawa maalum za kichawi, anazungumza maneno, akishamaliza anatemea lile fundo, analipuliza lile fundo. Ndio uchawi wa kupuliza kwenye mafundo huu ambao Mwenyezi Mungu ameuzungumza ndani ya Qur'an. Kila tunachokisema sisi huwa kina ushahidi. Ndio maana huwezi ukawasikia redioni wanapiga simu wanauliza, kwa sababu wanajua wataumbuka, hawana maarifa, maneno yao ni ya kwenye kahawa tu. Piga simu umma mzima ukusikie wewe unauliza nini. Kwa hiyo dua tunayokwenda kuifanya hii ina ushahidi, na watu wameathirika mno kwenye afya zao, wameathirika sana kwenye biashara zao, wameathirika kwenye ndoa zao kwa sababu ya uchawi huu. Sasa na sisi tunafanya kinyume chake. Kwanza tunafunga kwa nia ya kufunga uadui, lakini tunakuja kufungua kwa nia ya kufungua mafundo ya kichawi ambayo yanatuandama katika miili yetu. Kwa tutaifungua dua siku ya Alhamisi tarehe 31 jioni, na tarehe 1 siku ya Ijumaa jioni, na Jumamosi jioni, ila Jumapili sasa itakuwa ni asubuhi kama hivi. Watu waje wamevaa nguo nyeupe, huna nguo nyeupe njoo umevaa mtandio mweupe, njoo na kitambaa mita 1. Tutakata hapa hapa zile kamba na tutaelekezana zinafungwaje na zinafunguliwa vipi. Kilele ni tarehe 3 siku ya Jumapili inayokuja. Lakini vile vile kuna dawa ambazo tumetoa. Kuna dawa inayoitwa Lulu wal Marjani. Mwingine atasema ameipata wapi lulu, kaipata wapi marjani? Kama ilivyosema kwenye radi. Abu Jahal ikaipata wapi radi? Hivi katika nyinyi binadamu hakuna mtu anaitwa Shemsa? Hayupo anaitwa Shemsa? Mnajua maana ya Shemsa? Shemsa ni jua. Sasa wewe ni jua mpaka umefikia hadi wewe kuitwa Shemsa ni jua. Hawapo wanaoitwa Warda. Warda ni ua, kwani ni ua kweli? Unaweza ukamwita mtoto wako Warda kwa sababu ni mzuri kama lilivyo ua waridi, si ndivyo? Ndivyo ilivyo kwenye hizi dawa. Dawa namna inavyofanya kazi ni kali kupambana na uchawi kama ilivyo radi. Ndio tunaita dawa hii ni radi bana. Dawa hii ni radi bana. Hamjawahi kuona eh? Kuna binadamu wanaitwa simba, hamjawahi kusikia? Ni mnyama kweli? Kwa sababu ana nguvu na ni mkali, wasema huyu bana simba huyu. Si ndivyo manake? Ndivyo ilivyo, hawana akili hawa majahili hawa. Hii ni tashbihi bana, wasome lugha. Kuna kitu kinachoitwa mushabbahu bihi, kinaitwa mushabbahu wa mushabbahu bihi wa wajhu shabahi. Unamfananisha mtu kwa sababu sifa yake anafanana na kitu fulani, basi unampa ile sifa. Huyu bwana anawaka kama jua huyu, Shamsi huyu bwana. Wapo watu wanaitwa hivyo. Hizi ni tashbihi tu, lakini kuna wakati mwingine tunapofananisha kitu huwa tunakifananisha kwa maana. Yale mafuta yetu ya radi yamekamuliwa kutoka kwenye mti, mti ambao wewe ukisimama pale radi haiwezi kukugusa.
Sasa mafuta yakikamuliwa kutoka kwenye mti ule, yale ndio yanapata ile lakabu ya radi, yanaitwa radi. Kama ambavyo hii lulu almarjani tunayoizindua tarehe 2 na tarehe 3, lulu almarjani mushtaqatu min shajarati kina, imezalishwa kutoka katika mti unaoitwa kina. Wewe ukiingia Google ukaandika kina tree watakuletea kwa lugha ya Kiingereza, ukiandika shajaratul kina watakuletea kwa lugha ya Kiarabu. Sasa kwa namna ambavyo ukitumia hii lulu almarjani unapanda hadhi, unaonekana ni mwenye thamani, watu wakasema hii ni lulu, hii ni marjani hii. Kwa hiyo dawa hiyo ikapata lakabu hiyo. Ndio maana yake. Ni kama ambavyo shajaratun nur ni mti unaotia nuru, kwa sababu ukioga unapata nuru. Ni kama vile sihrul aswadi inashughulikia kubatilisha ule uchawi mweusi, ndio maana dawa yenyewe ikaitwa sihrul aswad. Ndio maana ya majina. Sasa kwa wale wasiojua wanadhani ni fimbo ya Musa kweli. Tutaipata wapi hiyo fimbo ya Musa? Itapatikana wapi? Hata kwenye maonyesho kule Masri haipo ile fimbo ya Musa. Lakini ni baadhi ya dawa zinatoka katika Turi Sina, mahala ambapo Musa alizungumza na nani? Na Mwenyezi Mungu. Inaitwa fimbo ya Musa, ni mahala ambapo Musa aliona moto unawaka kwenye ile miti. Pamoja na kwamba moto unawaka kwenye miti, lakini ile miti haiungui. Sasa miti kama ile ukichukua ile miti yake ni fimbo ya Musa, kwa sababu ndio mti ambao Nabii Musa aliona moto. Ni vitu kama hivyo, lakini sio ile fimbo yenyewe ya Musa. Watu hawana akili wale. Kwa hiyo inshallah tarehe 2 na tarehe 3 tunakwenda kuzindua Lulu al-Marjani, tunazindua Shajaratun Nur grade 1, sio grade 2 kama mlioipata. Tunatoa Sihrul Aswad. Hizi dawa tatu ukitoa 10,000 unazipata. Lakini dawa zenyewe itakuwa ni pale Mbugani soko jipya, sio hapa tena. Ofisi zitakuwa wazi kuanzia saa 2 asubuhi au saa 1 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Mtu unakwenda unachukua dawa yako. Kama ni siku ya Jumamosi utachukua dawa asubuhi, jioni utakuja hapa kwenye dua. Jumapili vile vile asubuhi utapita pale utachukua dawa, utakuja hapa. Ni muhimu sana kwa sababu hii lulu almarjani ukishauloweka ule mti, ukishachipua na kustawi, unatia ile lulu almarjani kwenye yale maji, ndio unakoga. Unaweka na ile kamba yako ambayo umefungua mafundo 12, unaweka mle kwenye maji, unaweka lulu almarjani na yale maji ambayo umelowekea shajaratun nur, unakoga. Lakini hii sihrul aswad unachemsha kwenye lita 5, unakunywa kila siku mara 3. Naamini kwa uwezo wake Allah, hizi ni dawa mujarrab sana. Mwenyezi Mungu atatia kabuli yetu, yatatuendea, tusemeni insha Allah. Kwa hiyo uzinduzi wa dawa hizi ni tarehe 2 na tarehe 3, siku ya Jumamosi na siku ya Jumapili. Ofisi zitakuwa wazi saa 1 mpaka saa 12 jioni. Kwa hiyo tujiandae na hiyo, lakini tupupie tuwahi kwenye dua, maana kuyafunga yale mafundo 12 na kuyafungua si mchezo. Kwa hiyo dua itaanza mapema sana. Wewe ambaye unakuja saa hizi, kila siku wanasema utakuta ile wala dhali, wakati ibilisi ndo anakimbia, wewe ndio sasa unaingia. Siku hiyo tujitahidi tuwahi, na hasa hiyo siku ya Jumapili, hiyo tarehe 3, tujitahidi tuwahi mapema, kwa sababu ndio kilele cha dua yetu.